Shoprite.
Jambo la kwanza lenye haki ya kutajwa hapa ni kumpongeza Rais Said Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki na taasisi nzima ya Al-Hikma kwa kazi kubwa ambayo tumeshuhudia kwa miaka mingi na ambayo haiachi kuwa inaendelea mpaka sasa, kiasi cha kwamba leo tumekutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jambo kubwa litakalokuja mbele yetu katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awajalie hikma taasisi hii ya Al-Hikma kwa kazi hii kubwa ambayo wanaifanya, na awape kudumu katika kazi kama hii ambayo kwa hakika tunaweza tukasema imetuheshimisha Watanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awajalie, awape moyo, awape nguvu, awape uwezo wa kusimamia shughuli kama hii. Niseme kwamba leo nimesemewa maneno yangu na vijana wangu waliopita, nimesemewa na kuna msemo wa Kiswahili unaosema mwenye kuchonga mwiko ameogopa kuungua. Mwenye kuchonga mwiko ameogopa kuunguza mikono yake. Tumewaona na tumeshuhudia vijana hapa ambao ameweza kuwanoa kupitia taasisi hii ya Al-Hikma, ambayo taasisi yeye pia ana nasabu nayo. Tumefurahi sana kuona vijana mahiri kama hawa wameweza kufanya kazi nzuri. Tunataraji insha Allah taala kunako mashindano tarehe 9, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ndio kioo cha Watanzania. Wakionekana vijana wa Tanzania wanafanya vizuri katika mashindano yajayo na katika mashindano mbalimbali yatakayofanywa katika mwezi wa Ramadhani, kwetu sisi ni fahari kubwa, kwani kila tunapopita huko nje tunapata kuelezwa namna Tanzania inavyotambulika kwa juhudi hizi za kuhifadhisha watoto Qur'ani na kufanya misabaka, mashindano kama haya ambayo yanatunyanyua sisi Waislamu wa Tanzania, bali yananyanyua nchi kwa ujumla. Mwenyezi Mungu amjalie Sheikh Abdul Mannan na awajalie vijana wetu ambao wamehifadhi Qur'ani na wameonyesha umahiri wao hapa. Mwenyezi Mungu atulindie vijana wetu. Wakitajwa watu wetu hawa na wakatajwa mutasabikuna wetu hawa, maanake imetajwa nchi yetu, na ikitajwa nchi yetu maanake nimetajwa mimi. Kwa hiyo napata fahari kubwa kusikia kwamba kumbe sisi tunasikika vizuri. Nyuma kidogo ilikuwa bado hatujafahamika fahamika duniani, mambo yetu yote ya kidini yanabakia hapa hapa au Afrika Mashariki. Sasa hivi tumevuka, tunasikika sehemu mbalimbali na tunahitajika sehemu mbalimbali.
Leo kuna wanafunzi na vijana wetu hawa wanakwenda kushindana Uturuki, wanakwenda Irani, wanakwenda Saudi Arabia, wanakwenda Masri, wanakwenda Morocco. Kule kote wanapeleka ujumbe kwamba Tanzania tuko vizuri. Kwa hiyo nawapongeza wote, nawapongeza majaji wetu kwa kazi nzuri inayofanyika kutokana na wao. Mwenyezi Mungu awafungulie na awahifadhi na awapandishe inshallah taala.
Mashindano yetu safari hii yatakuwa mwezi ujao tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Ningelipenda Watanzania wote wafahamu ya kuwa uwanja wa Mkapa unafanyiwa ukarabati, na nadhani nyote hili mmelisikia. Nasi kama wazalendo, taasisi inayowatakia kila la kheri nchi yetu na taifa letu kwa ujumla, tumeridhia ukarabati huo uendelee na sisi tuhamie kwa mwaka huu katika uwanja wa Uhuru. Mgeni rasmi tunayemtarajia si mwingine ni Rais wa awamu ya 6 Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na alhamdulillah amekwisha confirm. Nchi zitakazoshiriki safari hii ni nchi 23, na idadi ya washiriki ni washiriki 24, ambapo mmoja ni mwakilishi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, taasisi inayoandaa mashindano haya, lakini mwingine ni mwakilishi wa Tanzania Bara na mwingine ni mwakilishi wa Tanzania Zanzibar. Kipekee mashindano ya mwaka huu yatakuwa na vionjo vyake tena vizuri kabisa. Kutakuwa na mashindano ya mabara matatu. Yaani ukitoa mashindano ya Afrika, washiriki 20 kutoka Afrika watashindana kama watu wa Afrika. Kisha kutakuwa na mashindano ya mabara matatu: bara la Marekani, bara la Ulaya na bara la Asia, ambapo mwakilishi wa bara la Marekani anatokea katika mji wa Minnesota na mwakilishi wa bara la Ulaya anatokea nchini Uingereza jijini London, na mwakilishi wa Asia, bara la Asia, anatokea nchini Saudi Arabia. Hawa nao watatu kama mabara matatu yatashindanishwa na mshindi anayetarajiwa atakuwa ni mmoja tu. Tofauti na bara la Afrika, washindi watakuwa ni watano. Zawadi nono safari hii itatolewa ni dola za Kimarekani 10,000, sawa na milioni 24 takriban za Kitanzania. Na upande wa mabara matatu, kwa kuwa mshindi ni mmoja tu, bara litakaloshinda nalo litapewa zawadi ya shilingi dola 5,000. Mashindano ya mwaka huu kauli mbiu yake inasema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'ani. Twende.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.